Sisi wakaazi wa kijiji cha Mipeko, hiki ni kitongoji cha Kimbangulile. Kwa hiyo toka tumeanzia kijiji hiki toka mwaka 83, adhabu tunayoipata ya kupandisha milima na mpaka hivi sasa hivi wameingia wageni ambayo tuliwauzia na wameshajenga. Kwa hiyo tunapata shida ya maji. Maji kama hivi mnavyoyaona, maji yetu tunayatumia kunywa na matumizi yote hapa, lakini kuyabeba kwake mpaka kuyafikisha nyumbani ni hatua ndefu sana. Kuna wakina mama kama hao ulivyowaona hapo wana watoto, kuna wakina mama kama unavyoona wengine wana akiba zao tumboni, ambaye wajawazito, mimba kubwa, wanafikia hatua ya kuanguka humo milimani, lakini eneo ambalo linalopatikana maji ni hili. Kwa hiyo shida tuliyokuwa nayo ndani ya kitongoji hiki cha Kimbangulile, adhabu ya maji. Kwa hiyo tunaomba msaada wa kupatiwa kisima hiki na watu tu, kisima kirefu au visima kama vitatu virefu kwa ajili na sasa hivi watu wanahamia kila baada ya siku moja, wanahamia watu 10, 15 kwa tunatumia kisima hiki. Tunakaa muda mrefu kungojana kwa ajili ya kuchota maji kisima kimoja.
Subhanallah. Ndugu zangu wapenda kheri, mmemsikia mama yangu hapo maelezo yake na hali ndio ipo hivi.
Hiyo ndio kinga yako.
Ndugu zangu wapenda kheri, hii ndio hali ilivyo kama mnavyoona mama zetu, dada zetu,
Ngoja nichote na mimi kabisa.
kama mnavyoona na wengine ndo hawa wanapandisha vilima na watoto kwa ajili ya zoezi la maji, ni kawaida yao kama ilivyo mnavyoona ndugu zangu wapenda kheri, hali ndio ipo kama hivyo, watu wana shida na maji, kilima ni kikubwa sana, tena wengine wazee na watoto kama mnavyoona, hii ndo hali halisi siku zote, muda wowote watu wanapata tabu katika hali kama hiyo, kama mnaona ndugu zangu wapenda kheri, na Ramadhani hii jua kali linawaka na watu wana shida kwa kiasi hiki. Yote hayo ni katika maswala madhima ya maji. Maskini, subhanallah, taratibu taratibu.
Kama mnavyoona hivi
Hali ndio ipo hivi. Yote hayo ndugu zetu wapo katika mtihani na katika shurba kubwa katika maswala mazima ya maji.
Ah, twende.
Ya mma.
Na dada yetu mwingine huyu, hali wallahi imekuwa dhurufu hali katika mambo haya ya maji.
Ngoja nichukue viatu hapa, nichukue viatu hapa.
Kilima kama mnavyoona hivyo kikali, tunaendelea kupandisha kilima hiki, watu wana ndoo za maji. Sasa nini kinachohitajika? Ombi lao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanaomba sio mchezo. Mimi sijabeba maji na hema kiasi hiki. Haya, vipi hawa wanaobeba maji na watoto? Subhanallah, wanaomba kisima.
Kwenye mapori kama haya.
Kwa hiyo ndugu zangu, hali ndio ipo hivi sasa. Mtu usiku saa 1 mpaka saa 1 mnakuja usiku,
Tunakuja mpaka saa 2 ya usiku, una maji utafanyaje? Utafanyaje?
Subhanallah,
Hebu angalia namna hii kwa.
subhanallah,
Nitakwambia jamani, wamama tuje tulime na hii njia.
subhanallah. Hali ndio ipo hivyo, matatizo ya maji yapo hivyo.
Nikirudi wa kwanza mimi.
Kwa hiyo ndugu zangu wapenda kheri, kilima kirefu sana tena sana na kama mnavyoona wakina mama msululu kule, mnaona kule
Umeweka paka ndala mkononi. Sisi vijana kidogo
na wazee watu wazima miguu inawasumbua na mapresha, lakini watu wapo katika mtihani kuhusiana na maji, watu wamebeba maji. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, tujitahidini tusaidie kuhusiana swala dhima la maji.
ya kunywa ukisema kujiendea.
Allah tabaraka rahmani hata.